Wapendwa waamini katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha ya ajabu sana leo Mungu kutupa somo zuri linalosema kumiliki haki yako kiroho. Na kupitia hapa Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu binafsi na nimeendelea kumuona. Nimeona ni vema sana tukishiriki pamoja na wewe. Tuombe. Yesu Kristo uliye mwaminifu, uliyefanya dunia, uliyefanya afya, ukafanya na majira ya maisha yetu kuwepo hapa duniani. Ninakushukuru sana kwa ajili ya kanisa lako na mimi na sisi sote kuwa miongoni mwa watu wanaokuamini wewe. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninaomba tufundishe kukuelewa, tufundishe kukaa kwenye haki uliyotupa. Ni katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wa Yesu, ninaomba tushiriki pamoja lile somo linalotoka katika Injili ya Luka mlango ule wa 18 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Ni refu kidogo, lakini kama una Biblia yako unaweza kushiriki na mimi kusoma. Nalo neno hili linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Naye nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Watumishi wa Bwana, tunajua imekuwa ni desturi na ni kawaida yetu kumwabudu Mungu, lakini tumekosa kufahamu haki yetu kiroho. Shetani amekuwa akituharibia sana maisha na akitutolea mambo yale ya kufurahisha na kukaa kwa Mungu katika ukuu wake, kwa sababu hatuoni, tumeendelea kuyapata mambo ya shetani zaidi kuliko ya Mungu. Na mimi nina nafasi ndogo sana ya kukwambia ili uweze kuona haki. Tumeendelea kumuona huyu mwanamke alivyokuwa akitafuta haki yake kwa huyu kadhi asiyemjua Mungu, akitafuta kumdhulumu, akiona anadhulumiwa kila wakati, lakini aliendelea kupambana asubuhi na mchana, na huyu kadhi aliona kwake ni kusumbuliwa, akaamua kumsaidia. Lakini Bwana anatuambia, je, Bwana hatafanya zaidi kuliko yule kadhi tunapomuomba na kung'ang'ana ili tupate haki yetu? Sasa mara nyingi tumeendelea kukaa katika hali ya umaskini na tabu na dhiki, tumeona ni haki yetu. Ngoja niendelee kukuambia kidogo. Haki ni nini, mtumishi wa Bwana? Haki ni kile unachostahili kukipata au kupewa na mamlaka fulani au kutimiza wajibu. Sasa kwa mtoto wako au kwa watu wanaokuzunguka au kwa familia yako. Inawezekana baba yako ana haki kwako wewe mtoto wake, au ndugu zako ana haki kupata kwako kwa sababu ulisomeshwa kuliko wengine. Lakini unapokuwa uwasaidii wengine, wanaona kama unawadhulumu kwa sababu ng'ombe za baba yako, utajiri mwingi aliutumia kukusomesha wewe. Sasa haki tunasema ni kile unachostahili. Baba yako anastahili kupata kutoka kwako, lakini na vivyo hivyo na wewe unastahili kupata kwa baba yako wa mbinguni, lakini huwezi kupata kwa sababu shetani amechukua, amekupa vitu vingine ambavyo si haki yako, na wewe ukaona ni kawaida katika maisha ulio nayo. Sisi sote tunamwamini Yesu kuwa kuna haki zetu katika Yesu, lakini tunastahili vitu gani kwa Mungu kama hatujui? Hili ni swali dogo tu kwako. Je, wewe unastahili kitu gani kwa Yesu? Sasa Mungu amefanya mambo mengi sana ambayo sisi amefanya kutupa vile tunavyostahili. Sasa Mungu baada ya kutimiza wajibu wake kwa ajili yetu, anasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila aaminiye asipotee. Kumbe sisi Mungu alitoa haki kwa kila mtu ya kulindwa na yeye, lakini ametoa uhiari wa mtu kumwamini Mungu au kutokumwamini.
Unaona watu wako na shughuli zao za kawaida za duniani. Lakini sasa kama unataka haki yako kwa Mungu, ni lazima uzijue haki zako kwa Mungu. Lakini ni muhimu pia na wewe utimize wajibu wako kwa Mungu ili upate haki zako. Inawezekana ni muda mwingi sana unamtukana Mungu kwa kutokufuata aliyokuamuru. Amejaribu hata kutupa amri 10 za Mungu. Je, ni mara ngapi hatujatekeleza yale ya Mungu? Sasa yako mambo yanayosababisha tusipate haki zetu kwa Mungu. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe, kwa sababu yako wewe unazijua amri 10 za Mungu na hujazitekeleza. Mungu amesema lete sadaka, haujapeleka, ile umepeleka kwa miungu mingine. Mungu amechukizwa na hivyo vitu ambavyo vitu vingi hii Mungu anaviona. Saa zingine tumejaribu kujificha mbele za wachungaji, mbele za watu wanaotuongoza kanisani, tukasahau kwamba Mungu ndio kila kitu, lakini tumeenda kwa miungu mingine na hatujamwamini Mungu. Mungu anachukizwa na hivyo vitu. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya shetani. Sasa hapa shetani na yeye anapambana sana, kwa sababu vipo vitu anavyotaka kufanya. Na shetani katika mfumo wake tunasema ni dhambi. Ukisoma ile Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 inasema, ukinisujudia nitakupa miliki zote za ulimwengu. Sasa hapa shetani anakuonyesha zile miliki ni za Mungu kiukweli, lakini na yeye anasema ukimsujudia atakuonyesha miliki zote atakupa wewe, lakini kiukweli hizo miliki sio zake yeye, ni za Mungu. Sasa unapodanganywa, ukaonyeshwa, ukavifuata, ndipo tunapopotea. Ukisoma Mathayo mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, utaona kila mtu kwamba anatakiwa kufahamu dhambi zinazotelemea dunia ni kumsujudia shetani na kuacha kumsujudia Mungu na kusahau uweza wa Mungu katika maisha yetu. Lakini jambo la pili ni kutokuwa na nguvu za kumdhibiti huyo shetani ambaye huiba haki za waamini wa Bwana. Sasa shetani tunasema ni kama jambazi ambaye amekuja na kaba kabali. Wale watu wa Dar es Salaam, watu wa Mbeya, watu wa nini, utaona ni kama jambazi anakukaba, anasema lete. Sasa unaona kikawaida mtu ambaye ana heshima zake kabisa ameamua kuchukua mwili wake na kuuza. Maanake shetani kaingia ndani yake na akaamua kujizalilisha mwenyewe. Ndugu yangu, nataka nikwambie, usipokaa na Mungu, shetani anazo hila nyingi. Wewe kwako unaweza ukaziona nzuri, lakini kumbe unajipotezea utu wako. Upende kukaa katika haki ya kumdhibiti shetani, hapo utafanikiwa na viwango vyako vya kukaa katika utukufu wa Mungu utainuliwa sana. Hebu mtumishi wa Mungu, tufuate ile Wagalatia 4 mlango ule wa 4 mstari ule wa kwanza na ule wa pili. Inasema kama hujazifahamu haki zako kwa Mungu, utakuwa na sawa na yule mwana asiyejua haki zake kwa baba yake, anakuwa kama mtumwa. Sasa kwa nini wewe uwe mtumwa kwa baba yako, Mungu aliyeumba? Okay, nikupe mfano rahisi sana. Tunamtambua Mungu katika lipi? Jambo kubwa ambalo kila mtu anaona, tunamtambua Mungu kwa kupitia uumbaji. Sasa kama Mungu tunamtambua katika uumbaji, ni lazima tufahamu Mungu ndio kila kitu, hata kama viko vingi tunavyoviona hapo. Oh, ni sawa sana vile tunaishi duniani, lakini hujui utakufa lini, hujui utaanguka lini. Watu wengi ni vitu vya namna hii, lakini Mungu anayejua kesho yetu na baadaye yetu. Ndugu yangu msikilizaji, nikushauri tukae kwa Mungu katika haki hiyo, na katika hayo tutafanikiwa zaidi kuliko jana. Tumuombe Mungu tukikaa, tuache kuwa wajinga, tuweze kumdhibiti huyu mwovu shetani anayeiba haki zetu za kiroho. Mungu amesema ombeni mkikesha, mkikaa mkisujudu kwake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wewe uombi, unategemea nini? Maana yake wewe mwenyewe unajiingiza kwenye majaribu, na shetani anaiba usiku na mchana, na hatujui tunaibwa saa ngapi. Lakini tukikesha katika maombi tutaweza kukaa katika Mungu zaidi. Hebu ngoja niombe kwa ajili yako. Ninajua ninaweza nikasema sana usielewe. Bwana Yesu uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya kanisa lako. Tusaidie sisi sote tufahamu haki yetu dhidi ya kila silaha na kila ulimi wa ibilisi unaosemwa na kukuja katika maisha yetu, kuiba furaha ya maisha, kuiba furaha ya kuomba Mungu. Tunakaa kwenye magonjwa yasiyoponyeka kwa sababu ibilisi kaleta mambo maovu. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu, Mungu wewe usiyeshindwa, usiyekoma, Ninaomba Bwana haki ya kujazwa Roho Mtakatifu, haki ya kukaa katika nguvu zako, haki ya kukaa katika neema iliyotoka kwako, haki ya kuishi maisha ya amani na nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba mfungue huyo baba, huyo mama, huyo kijana katika maisha yake, ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utupe haki ya kuondolewa katika magonjwa kwa kila mtu anayeamini, anayekuamini wewe Mungu bila kumsujudia huyo shetani anayedhulumu haki za watu, ni katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba umpatie kila mmoja aliyesikia hili neno nguvu ya kumiliki haki yake kiroho katika jina la Yesu, nguvu ya kuomba na kukaa katika utakatifu wa Bwana Yesu uliye mwanzilishi wa maisha yetu. Ninakuomba mkumbuke kila mmoja katika uweza wa Bwana wako Mungu wetu uliye Jehova Nisi anayetukumbuka kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa 1, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Ninaomba Bwana umtende huyo mwizi wa haki zetu katika maisha, ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.